Lakini mimi namshukuru Mungu, yote niliyopitia Mungu alikuwa anataka yanipate ili kwamba nipate kusoma. Niliona uzuri wa kuwa na Mungu upande wako, maana tulikuwa tumekosa kila kitu. Watu wengi hatuendi kazi, hatufanyi chochote, tunakaa tu, na muda mwingi watu walikaa nyumbani, hata kanisani watu wengi hawakuweza kuja. Lakini Mungu sisi alitulisha katika magumu, alitutetea katika njia zote. Korona ilitupata, lakini yeye tu alituponya. Juu nakumbuka nilikuwa nasimama pale kwa mlango, nikasimama na ndugu yangu mmoja, tunaongea, tunapiga story kabisa, lakini yeye alikuwa mgonjwa. Na nikatoka hapo nikamaliza muda wa wiki 3, na akakuja kwangu akaniambia, ndugu, Mungu anakupenda. Unajua ile siku tulikuwa tunaongea na wewe, mimi nilikuwa mgonjwa na hiyo siku nilienda kulazwa. Mimi nikamshukuru Mungu nikasema Mungu ni mwema. Nilikuwa namtumikia pale kwa mlango, kwa hivyo alijua kusimama kwangu pale si kwa biashara, niko nafanya kazi yake, na Mungu akanilinda nikiwa pale. Na alitulinda kila siku. Wakati tu unatoa ile shauku ya moyo kusema niko naenda kanisani, unapanda gari na watu wagonjwa. Sisi hatukuenda hospitali tukalazwa ati tuko na ugonjwa wa corona hiyo muda yote. Hapana, Mungu alitulinda. So unaposalia mahala hapa, kwa lugha nyingine nitasema unapoendelea kumlinda yule Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yako, basi wewe unaishi na imani kwa kusema kwamba mimi siishi, ila tu aliye ndani yangu ni zaidi ya hii dunia, na katika ile hali yeye anakupigania pasipo ufahamu wako. Wewe kunaye tu Mungu wa mtu ambaye malaika ambaye Mungu ametuma yuko kwako, anakusunguka kila siku, anakulinda kwa sababu ya ile tu unyenyekevu kidogo ambao umetia ndani mwako. Kila siku unasema hapana, acha niingie kanisani. Utabaki kama huyu ndugu yetu ambaye tumesoma hapa. Alikaa siku zote, alikuwa mgonjwa miaka, lakini hakuvunjika moyo wala haku give up. Alisimama akiwa na imani kwamba yule mwenye kuponya watu wengine wale, na siku moja na mimi ataniponya. Na ndio maana hiyo siku ilipofika alipata uponyaji. Vikwazo kanisani viko, mateso yako, hali zote ziko, lakini katika hali ya kusema kwamba mimi niko safarini, mimi ni msafiri. Korona ilinisaidia hata nikiwa na mali kama hii yenye Chris Kirubi alikuwa nayo yote, haitanisaidia wala haitanifaidi chochote. Nakumbuka siku za mwisho Chris alisema atafutiwe mchungaji ambaye anaweza muombea aishi asikufe, na atampea ndege. Lakini kabisa ndani yake hakukuwa kabisa amesema, hakukuwa na ile utashi wa kusema kabisa mimi namtaka Mungu ndani ya maisha yangu. Maana angesema hivyo angepata. Watu wengi walimuombea, lakini ilikuwa vigumu. Lakini baki kwa njia ya Mungu jinsi ndugu yetu alivyokuwa. Alikonjeka, aliona maajabu, lakini alivumilia na mwisho akamuona Mungu na macho. So sisi tukivumilia, tukibaki kwenye zamu, tutamuona Mungu. Tusiwe watu wa kuyumbishwa na mawimbo ati oh, fulani hayuko leo, mimi sitakuja kanisani. Kitu fulani kimefanyika, mimi sitakuja. Kuja tu kanisani. Mungu ndiye yuko mahala hapa. Sisi tunakuja tu na Mungu yule yuko hapa anatuhudumia. Na tunatoka hapa mambo yetu yamebadilika. Wiki zimeisha kama 3. Watu wamefunguliwa kanisa nzima, kila mtu kwa njia yake katika hali mbalimbali. Mimi mwenyewe nilifunguliwa. Tunapookoka ni kusema kwamba tudumu katika Kristo. Ile kudumu ni kusema kumuishia. Kusiwe na jambo lolote ambalo litakufanya uanze kufikiria huku huku, nyuma, mbele. Wewe amua tu safari yako ipaki katika ile njia. Mungu atakupata kwa hiyo njia.
Kupata tu naingianga hapa kanisani nikitoka, pengine ile neema ya mwisho ikutane na mimi. Lakini unaposema kule nje, kule nje adui watakumaliza, watakupata kwa urahisi sana. Ni mara ngapi mimi tulikuja na watumishi hapa kanisani usiku hata saa 8 kwa ajili ya maombi. Muda huo ulikuwa mbaya sana, mara hapo walikuwa wanapiga risasi ovyo ovyo. Nakumbuka siku kama tatu hapo kwa mlango tulitishiwa na nawaambia rudisheni chini kwa sababu hapo hapo kwa mlango. Mungu ametulinda katika magumu, katika hali ngumu. Siwezi sema kwamba kuna jambo ama kuna kitu kitatokea mimi kinibabaisha tu kusema toka kwa hiyo mlango. Hapana. Mimi najua natoka kwa hiyo mlango tukienda kwa kanisa yetu yenye tunajenga hivi karibuni, lakini sitatoka kwa sababu ya mtu ambaye atanikwaza ama atakayefanya ati mimi nifikirie. Hapana. Maisha yangu yote nilikataa kwamba kuna Mungu, lakini kupitia mama mchungaji nilijua kuna Mungu. So sioni sababu nisikeshe ile raha ambayo nimepata ndani ya ile kanisa. Mimi ninaposema hivi mnaweza niangalia useme achana na huyu, pengine amepagawa, pengine ameambiwa na mchungaji. Mimi niko na historia, niko na picha ambazo naweza kuletea hapo ukashangaa. Hatukwenda kwa mganga wala hatukwenda mahali pengine, tulikuja hapa tukaombewa hapa nje. Tuliwajaribu lakini hatukupata msaada. Naposema waganga ya pastor, namaanisha wale waganga wa kienyeji wale, wafumu wale. Na pia kuna wale waganga ambao ni madaktari pia tuliwajaribu hawakutusaidia. Lakini tunashukuru Mungu maana hapa tulisaidika. Hatukufanyiwa kitu kingine, tuliombewa na tukapona. Wewe ambao unaingia leo kanisani, usivunjike moyo. Acha nikuchekeshe. Mke wangu huyo aliniacha akatoroka, sababu nimemwambia nitapiga huyu pastor. Mtu anaweza niombea, nilikuwa nakataa kabisa. Na akatoroka akakuja kwa pastor, pastor akamrudisha kwangu. Sasa mimi nikashindwa, huyu mtu wa aina gani? Mimi najua mapasta wengi wa Kenya, ndugu zangu, kama utamfukuza mke basi wao watafurahia juu wamepata mke. Lakini huyo hakufurahia, maana alimrudisha kwangu. Na katika ile hali nilitambua kwamba huyu anaweza kuwa mtu tofauti, na ndio nikatumia mke wangu nikamwambia, niulizie huyo mchungaji wako aniombee kwa simu, aniombee tu ule uoga mimi naishi kwa tumbo uondoke, alafu niende hospitali hiyo Monday niweze kufanyia. Mungu, kwa sababu yeye ni Mungu na ana njia zake, Mungu alishurutisha mimi nikuje kanisani, sitaombewa kwa simu. Na nikakuja mahali hapa. Nakumbuka hiyo siku vizuri sana, kina Pastor Mchengere kutoka Kongo alikuwa hapa. Hiyo ndio siku niliombewa. Hiyo ni 2012. Hiyo siku ndio niliombewa na nikaweza kupata uponyaji. Nilikuwa nirudi hospitali juu ya niling'olewa appendix na kuna kitu walikosea. So kulikuwa na uchungu fulani sana ndani ya tumbo yangu, na picha ilipopigwa ni kama kulikuwa kumefura upande. Mimi sikurudi hospitali. Niliombewa hapo. Nikapona na nikapona mpaka leo. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu. Ninayo sababu ya kuambia mtu kwamba ile kanisa linaponya. Nina sababu ya kuambia mtu ukiingia hapa na uvumilie, utavuna. Usiyumbishwe na mambo ya kusema nini. Naweza sema hivi, kwa boma mahali kila mtu amesaliwa. Utasaliwa kwa tumbo moja, baba, mama. Msaliwa watoto wengi kama sisi. Mimi nimesaliwa kutokea kwangu kwenda mpaka nyuma, kuna watoto 12, 11 wako wazima. Lakini sisi kwa sisi huwa tunakombana, tunakwaruzana, tunakuwa hatuendi njia moja. Lakini juu ya damu tunarudi, tunakaa chini tena, tunasemezana, Tunasameana na tunabaki kuwa ndugu na ndugu. Haijalishi chochote kile kinatupata ndani yetu, lakini tusitambua kwamba yote yanatupata ni kipimo cha imani. Unakumbana na jambo fulani ili Mungu akuinue kwa hatua nyingine, lakini wakati unashindwa ni wakati ule utatoka kwa mpango wa Mungu. So unapokumbana na jambo lolote lisikutoe katika njia za Mungu, wewe salia. Ndugu mmoja aliniambia, tangu uokoke unaweza jivunia nini? Mimi najivunia juu nilikuwa na gari moja, sasa niko na mbili. Nilikuwa na ploti moja, sasa siko tatu. Akanihesabia vitu vingi, lakini nashukuru Mungu hiyo haikunivunja moyo. Nilimtia moyo nikamwambia, kando na hivyo vitu vyote umepata, mimi najua kitu moja tu ambacho nafurahia kila siku. Siko peke yangu, kuna mtu kila siku anatembeanga na mimi. Kwa sababu naelewa kwa kiwango kile ambacho nasema hapa, Mungu amenilinda. Wakati wa post election mambo yamechacha kabisa, mambo yameharibika, ile unaweza sema huwezi tembea kwa barabara, kuna mungiki, upande mwingine kuna askari na bunduki, hivyo hivyo. Yuko hapo, ukitaka unamuuliza kama unaona ni uongo. Lakini nilimshika mkono nikamwambia, yeyote mwenye atatoa panga wa kwanza nitammaliza na tutafika nyumbani. Na tulitembea na tukafika. Siwezi jigamba kusema kwamba nilikuwa na nguvu. Ni Mungu alinipa huo ujasiri, ushujaa kusema kwamba nitatembea pasipo uwezekano, nitapita na Mungu atanisaidia nitafika mbele. So haijalishi magumu ama uzito ama nini unacho, kila mama msivunjike moyo. Wakati baba hajaokoka anakuwa mgumu sana. Mimi nilikuwa mgumu sana. Lakini we omba Mungu, ombea baba Mungu, muombee kabisa bila kuogopa kanisani. Bwana asifiwe. Tusimame imara katika Kristo. Tumuite Mungu naye ataitika. Na katika ile hali atatuonyesha mambo ambayo pengine hatukuyatarajia wala kuyakusudia. Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba tusome, msomaji anisomee Waefeso. Somea Waefeso sura ya 6:13 mpaka 20.
Waefeso sura 6:13. Biblia inasema hivi: kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli kiunoni na kuvaa diri ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi wa kufungua kinywa changu ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili, ambayo kwa ajili yake mimi mjumbe katika minyororo, hata nipate ujasiri katika huyo kunena jinsi inipasavyo kunena. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi nafikiri neno la Mungu limetuambia kila jambo. Tukeshe. Kesha wokovu wako.
Kesha kila siku ukiomba Mungu, mwite tu Mungu katika ile hali unaona. Kila siku mwite Mungu, usiogope. Mungu si mwanadamu ambaye anachoka. Mungu si mwanadamu ambaye atasikia vibaya kwa kukusaidia ama kwa kusema kwamba unamsumbua. Hapana. Vaa silaha za Mungu. Silaha za Mungu tunaambiwa ni neno la Mungu. Neno la Mungu litujae. Neno la Mungu linapojaa, neno la Mungu ni uzima kila siku. Na neno la Mungu litatusaidia, tutafika mwisho pasipo uchovu, pasipo chochote. Lakini unapoendelea kumkaribia Mungu sana, utakuja kuanza kuhisi utamu wa kuwa karibu yake, maana utakuwa unaonekaniwa na vitu ambavyo hukutarajia. Mimi namshukuru Mungu. Mimi Mungu ananipigania katika njia ngumu. Saa zingine huenda mahali ambapo kabisa mimi najiona sitaweza. Ondoka naenda pasipo mtu kuniambia ondoka hii. Lakini Mungu anapenya njia mahali ambapo mtu mwingine hawezi. Na ananifanya nafika pale mahali. Nabaki tu nimemshukuru Mungu nikisema Mungu unanipenda, maana ulikusudia yawe jinsi yalivyo. Mimi ninapokuambia unaweza sema achana na huyu, umenizoea pale kwa mlango, unasema achana na huyu anatudanganya, lakini ukweli mtupu. Siku moja Jumanne nilikuja hapa church. Nikakaa hapa nikasikiza neno, nilikuwa nimeketi pale nyuma. Juu mimi kawaida yangu mimi hukaa nyuma. Nitawaibia siri, mwalimu wangu mmoja mwaka wa 1994 aliniambia hivi, haijalishi unajua kiasi gani, chini yangu kuwa mjinga ni kufundisha. Nilikuwa najua saidi yake, lakini nilijifanya mjinga na akanifundisha, na kwa yale maneno aliyonifundisha nilipata maneno kama matatu ambayo yalinisaidia na yananisaidia mpaka leo hii. Mimi hata nikienda mahali kama najua kitu, mimi hujifanya sijui. Alafu mimi nafanya yangu wa mwisho. Na katika ile hali nafanya vizuri kuliko kila mmoja. Kwa nini? Kwa sababu nimeona ujuzi wowote, nimeongeza yangu, nafanya vizuri zaidi. Na hiyo ndio kitu imenisaidia. Mimi sipendi kusimama hapa ati nihubiri. Mimi napenda tu nisikize. Kila siku nibarikiwe, kila siku niambiwe. Kwa sababu najua ile bado najifunza. Na katika ile hali nitaendelea kufundisha watoto wangu kwa nyumba. Lakini wakati mambo yamekuwa sasa mami amechoka sana, ndio basi tutasimama tuseme acha tushikilie mama juu hatutaki aanguke. Bwana Yesu asifiwe. So tusimame wima katika kumtumikia Mungu. Tusivae silaha za Mungu. Jinsi pastor amefanya hii kazi yote kuanzia aingie hapa, jinsi Mungu amesaidia, tumefunguliwa, vifungo vimekatika, mambo yote yaliyotuzuia kusonga mbele, yote hiyo hizo daraja zimekatika. Acha tulinde utakatifu. Tutalinda utakatifu katika kusalia katika maneno ya Mungu. Na katika ile maneno ya Mungu yatatusaidia kusimama wima katika utumishi wetu. Si kila mtu atakubaliana na wewe. Utatoka nje utahubiria mtu, kuna wale watakutusi, kuna wale watakukejeli, lakini wewe umefanya kazi ya Mungu, umepeana ujumbe, umefika. Achana na yeye, Mungu mwenyewe kupitia Roho Mtakatifu ataendelea kumsumbua huyo mtu na itafika siku atakuja. Lakini usijihukumu kwa kusema nimefanya kazi bure. Hapana. Tusalie katika njia za Mungu, katika kujilinda, katika kujitunza, tuvae silaha zetu kikamilifu. Si kwamba mimi nasifu mke wangu, lakini naweza sema alifanya kazi ngumu Maina nikuwe vile nilivyo. Na namshukuru kila siku, nasema Mungu akubariki na akuongezee siku. Kupitia yeye familia yangu watu wameokoka, watu wamejua Mungu, watu vichwa ngumu, watu wasiobadilika. Hiyo utofauti mimi naufurahia kila siku, kwa sababu saa hizi mimi naweza sema kama kanisa inaanzishwa branch ya Kayole, mimi naweza sema mimi naweza anza na familia yangu, kwa sababu kunapita watu 10. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia hiyo mimi sikukuwa Nihubiri leo, nilitaka tu niwatie moyo. Chochote kile tumepokea kwa huu muda, usiache kipotee, kikumbatie. Kupitia nini? Omba kila siku, Mungu akusamehe. Usiseme mimi si mtenda dhambi. Utakuwa unamuita Mungu muongo. Tunatenda dhambi katika kuangalia, katika kusikia, katika mikono, katika miguu, katika hali zote. Na katika ile hali ya kusema kwamba tutaishi tu hapa kanisani kila siku tunamuita Mungu, itafika siku yako ambayo Mungu atakutembelea na utaona yote ambayo yamekuwa yakikukumba hizi siku zote, Mungu anayabadilisha katika siku moja, na historia yako inakuwa tofauti. Wakati nilipelekwa kwa chief sijalipa rent. Unaweza kuombea na leo, wale mliniona hiyo siku, ni ngumu. Ni ngumu kabisa. Mimi mwenyewe nakumbuka kwa sababu kile kilinipata siwezi nikaweza kukisahau. So inabaki kumbukumbu ya kusema kila siku ninayo moyo wa shukurani. Yaliniokota mahali yaliniokota, yamenisaidia, yameniongoza, nimefika mahali niko, na naendelea kuomba Mungu anijaze nguvu, anilindie imani, anipe nguvu ya kila siku kusikia na juta kwa yale maovu ambayo niliyatenda, na katika ile hali ndabaki katika neno lake. Basi kwa leo ni hayo tu. Mungu awabariki na neno hili likawa la baraka kwa kila mmoja.